Morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka 2024, na waalika kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele, wenyewe wanatuambia mlisi wa kinana Chama cha Mapinduzi CCM kupatikana Januari 2025, habari kwa kurasa wa pili. Ajali yateketeza walimu wanne, habari kwa kurasa wa tatu. Mchezo mchafu mawakala wa dada wa kazi na athari zake, habari kwa ukurasa wa 14. Na Yanga Omari Yanga afia kifungoni, habari yake kwa ukurasa wa 4. Na achana gazeti hilo la Mwananchi na kwenda kulikamata Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, kurasa za mbele wenyewe wanatuambia Manchester United sasa yasaka kipa, habari kwa ukurasa wa 4. Mechi ya mabao ni Dar es Salaam Yanga Africa vs Fountain Gate, Max Nzengeli Musonda wakoleza mzuka, habari yao iko ukurasa wa 3. FA Toto aanika silaha hadharani, habari yake iko ukurasa wa 4. Hamisa Mobetto kulikoni Trent aigomea Liverpool, habari yao iko ukurasa wa 10. Tukutane mwakani, ngoma tupia tena Simba Sports Club ikiacha 2024 ikiwa kileleni, habari yake iko ukurasa wa 2. Naenda kulikamata gwiji la habari Tanzania, Habari Leo yenye kurasa za mbele wakituambia gari la teketea moto, 6 wafa dunia, habari yake iko ukurasa wa 2. Foleni ya Mkela Chalamila atoa maagizo kudhibiti malori, hifadhi za barabara Mbagala Kongowe kujengwa barabara 6, habari iko ukurasa wa 3. Na bilioni 33.4 kukopeshwa elimu ya juu Zanzibar, habari yake iko ukurasa wa 2. Madereva wazembe 16,324 wakamatwa Christmas, habari iko ukurasa wa 5. Samia Suluhu Hassan agharamia mazishi Kadhimolo, habari kwa ukurasa wa 4. Bandari ya Dar es Salaam ya teka soko Beira, habari kwa ukurasa wa 3. Na katika michezo na burudani, Habari Leo gwiji la habari Tanzania wanatuambia kafu ya jana michuano ya Gift, habari kwa ukurasa wa 22. Shilole atambulisha wimbo mpya, habari kwa ukurasa wa 21. Na Simba Sports Club mwamba kileleni yaitandika timu ya Singida Black Stars goli 1-0, na mfungaji wa Simba Sports Club ni Patrice Ngoma. Habari yao iko ukurasa wa 22. TFF kuwaza kombe la dunia under 17, habari iko ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika kuendeleza moto dimbani leo wakiwa kabili Fountain Gate, habari yao iko ukurasa wa 22. Achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Zanzibar Leo kurasa za mbele wenyewe wakituambia Othman ahimiza utumiaji fursa za uwekezaji, habari yake iko ukurasa wa 2. Safari za treni za rejea Sudani, habari iko ukurasa wa 9. Na Daktari Mwinyi aagiza wanafunzi wenye sifa wapewe mikopo, habari yake iko ukurasa wa 2. Serikali kuongeza kasi maendeleo kwa wananchi, habari iko ukurasa wa 2. Na kanisa la mpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan, habari yao iko ukurasa wa 3. Zanzibar Leo katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia Dar es Salaam Yanga Africa Fountain Gate kufunga mwaka leo, habari yao iko ukurasa wa 22. Simba Sports Club yaituliza Singida Black Stars na Fabrice Luamba Ngoma akipiga goli hilo la kichwa, habari yake iko ukurasa wa 22. Amorim aiomba United kumsajili Mendes, habari iko ukurasa wa 22. Ni kocha mkuu wa Manchester United mwenye asili ya Ureno Amorim aiomba United kumsajili Mendes, habari yake iko ukurasa wa 22. Mzalendo ukurasa za mbele wenyewe wanatuambia Osman SMZ kuimarisha mifumo ya kimahakama, habari kwa ukurasa wa 14. Na Prado la gonga ukuta, walimu wanne wafariki dunia Ruvuma, habari kwa ukurasa wa 3. Vipaumbele vitatu vya kamanda mpya trafiki, habari yake iko ukurasa wa 4. Matukio ya ajali tofauti zilizotokea hivi karibuni, habari iko ukurasa wa 4. Wasomi nchini wawapa mchongo vijana 2025, waelezea umuhimu wa kuchangia fursa za kiuchumi, habari kwa ukurasa wa 4. Na katika michezo na burudani, Mzalendo wanatuambia Tanzania wenyeji michuano ya Gift, habari kwa ukurasa wa 22.
Saka kukaa nje miezi miwili, habari iko ukurasa wa 22. Ni winga wa Arsenal the Gunners mwenye asili ya Uingereza huyo Saka atakaa nje miezi miwili kwa majeraha, habari yake iko ukurasa wa 22. Fabrice Luamba Ngoma ibeba Simba Sports Club awafunga Singida Black Stars, habari iko ukurasa wa 21. Kocha Morris awapa tano Serengeti Boys, habari iko ukurasa wa 22. Na Lamovic azitolea macho pointi 3 Fountain Gate, habari iko ukurasa wa 22. Na klabu ya Juventus ya mtosa Marcus Rashford, habari iko ukurasa wa 22. Sunday News kurasa za mbele wanatuambia Festival Season Elvis Lulo, the news is on page 4. Mwinyi commits to support Vastis, the news is on page 3. Na Simba Sports Club maintain winning streak, the news is on page 20. Na haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo. Tarehe ni 29 mwezi ni wa 12 mwaka 2024. Umeweza kupata kurasa za mbele za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Na bilioni 33.4 kukopeshwa elimu ya juu Zanzibar, habari yake kwa ukurasa wa pili. Madereva wazembe 16,324 wakamatwa Christmas, habari kwa ukurasa wa 5. Samia Suluhu Hassan agharamia mazishi Kadhimolo, habari kwa ukurasa wa 4. Bandari ya Dar es Salaam yateka soko Beira, habari kwa ukurasa wa 3. Na katika michezo na burudani, habari leo gwiji la habari Tanzania wanatuambia kafu ya jana michuano ya Gift, habari kwa ukurasa wa 22. Shilole atambulisha wimbo mpya, habari kwa ukurasa wa 21. Na Simba Sports Club mwamba kileleni yaitandika timu ya Singida Black Stars goli 1-0, na mfungaji wa Simba Sports Club ni Patrice Ngoma. Habari yao iko ukurasa wa 22. TFF kuwaza kombe la dunia under 17, habari iko ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika kuendeleza moto dimbani leo wakiwa kabili Fountain Gate, habari yao iko ukurasa wa 22. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Zanzibar Leo kurasa za mbele wenyewe wakituambia Othman ahimiza utumiaji fursa za uwekezaji, habari yake iko ukurasa wa 2. Safari za treni za rejea Sudani, habari iko ukurasa wa 9. Na Daktari Mwinyi aagiza wanafunzi wenye sifa wapewe mikopo, habari yake iko ukurasa wa 2. Serikali kuongeza kasi maendeleo kwa wananchi, habari iko ukurasa wa 2. Na kanisa la mpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan, habari yao iko ukurasa wa 3. Zanzibar Leo katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia Dar es Salaam Yanga Afrika Fountain Gate kufunga mwaka leo, habari yao iko ukurasa wa 22. Simba Sports Club yaituliza Singida Black Stars na Fabrice Luamba Ngoma akipiga goli hilo la kichwa, habari yake iko ukurasa wa 22. Amorim aiomba United kumsajili Mendes, habari iko ukurasa wa 22. Ni kocha mkuu wa Manchester United mwenye asili ya Ureno Amorim aiomba United kumsajili Mendes, habari yake iko ukurasa wa 22. Mzalendo ukurasa za mbele wenyewe wanatuambia Osman SMZ kuimarisha mifumo ya kimahakama, habari kwa ukurasa wa 14. Na Prado la gonga ukuta, walimu wanne wafariki dunia Ruvuma, habari kwa ukurasa wa 3. Vipaumbele vitatu vya kamanda mpya trafiki, habari yake iko ukurasa wa 4. Matukio ya ajali tofauti zilizotokea hivi karibuni, habari kwa ukurasa wa 4. Wasomi nchini wawapa mchongo vijana 2025, waelezea umuhimu wa kuchangia fursa za kiuchumi, habari kwa ukurasa wa 4. Na katika michezo na burudani, Mzalendo wanatuambia Tanzania wenyeji michuano ya Gift, habari kwa ukurasa wa 22. Saka kukaa nje miezi miwili, habari kwa ukurasa wa 22. Ni winga wa Arsenal the Gunners mwenye asili ya Uingereza huyo Saka atakaa nje miezi miwili kwa majeraha, habari yake iko ukurasa wa 22. Fabrice Luamba Ngoma ibeba Simba Sports Club awafunga Singida Black Stars, habari iko ukurasa wa 21. Kocha Morris awapa tano Serengeti Boys, habari iko ukurasa wa 22. Na Lamovic azitolea macho pointi 3 Fountain Gate, habari iko ukurasa wa 22. Na klabu ya Juventus ya mtosa Marcus Rashford, habari iko ukurasa wa 22.
Sunday News kurasa za mbele wanatuambia festival season elevates Lulo, the news is on page 4. Mwinyi commits to support varsities, the news is on page 3. Na Simba Sports Club maintain winning streak, the news is on page 20. Na haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo. Tarehe ni 29 mwezi ni wa 12 mwaka 2024. Umeweza kupata kurasa za mbele za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.